Vya upinzani nchini kwa mara nyingine wameitaka serikali kuipa mamlaka kamili na yenye nguvu taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa TAKUKURU ili iweze kushughulikia kikamilifu tuhuma za rushwa pale zinapojitokeza. Hatua ya viongozi hawa wa juu wa vyama hivyo imekuja kufuatia kile wanachodai kuwa taasisi hiyo bado haijapewa mamlaka kamili ya kuwashughulikia watuhumiwa wa vitendo vya rushwa. Taarifa ya Seda Elias inasomwa na Glory Robinson.
Viongozi hao walikuwa katika mdahalo wa pamoja ulioandaliwa na wakurugenzi wa taasisi binafsi nchini kuhusu hali ya utawala bora na namna wanavyounda serikali iwapo vyama hivyo vitaingia madarakani kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Profesa Ibrahim Lipumba kwa upande wake anasema iwapo taasisi hiyo itapewa mamlaka itaweza kufanya kazi zake kwa urahisi kwa kuwafungulia mashtaka watakaobainika kupokea ama kuomba rushwa.
Yote haya uyaweze kuyapata, ni lazima uwe na serikali imara, na tatizo kubwa tulionalo ni ufisadi na rushwa iliyokithiri, kwamba nchi hii hivi sasa wala rushwa wakubwa wanaweza wakajitokeza na kuchukua fomu kwenda kugombea urais wa chama tawala. Ni jambo la aibu, ni jambo ambalo linatumaliza, na lazima tupambane na rushwa kwa kuwaweka wala rushwa wote kwa kupitia taratibu za kisheria wawe ndani.
ACT Wazalendo anasema chama chake kitahakikisha kinawekeza kwenye uchumi unaozalisha ajira na kuondoa makundi ya maskini na matajiri.
Ufisadi ni ulimbikizaji wa mali ambao unatokana na watu kutumia ofisi zao kujitajirisha badala ya kuwasaidia Watanzania. Na changamoto ya nne ni nyufa katika nchi yetu, nyufa za udini, nyufa za ukabila. Tutalitatua kwa kuhakikisha ya kwamba tunaweka miiko ya viongozi.
Kwa upande wake chama cha NLD Emmanuel Makaidi naye akasema utu na umiliki ardhi ni kipaumbele cha kwanza cha chama hicho endapo kitaingia madarakani.
Changamoto ya pili ambayo mimi naiona ni ardhi. Sasa hivi ardhi yetu ya Tanzania inachukuliwa na wageni. Ukitembea hata vijijini huko watu wana vijiji wanapewa hela kidogo, wanaacha ardhi yao.
NCCR Mageuzi nao hawakuwa nyuma katika kutoa ahadi. Wanazitaja changamoto tano za umaskini watakazoanza nazo.
Kwanza nitasema ni swala la katiba, lazima tuiweke iweze ikatusaidia Watanzania wote. Ya pili nitazungumzia kuhusu rasilimali watu. Tunajua sasa hivi taifa letu limeporomoka sana. Lazima tuwe na taifa lenye maelewano, umoja, amani na ambalo linashirikisha wote. Kwa hivyo rasilimali watu ni muhimu sana.
Katika mjadala huo viongozi hao wamezungumzia utawala bora na uwajibikaji, ukiukwaji wa haki za binadamu pamoja na matumizi mabaya ya madaraka.